Jinsi ambavyo watoto wanapitishwa, alafu mkono wa mtu unapita, mtu anasema niokoeni, alafu hakuna hata namna ya kumwokoa, maana ukienda we mwenyewe na we mwenyewe unapotea. Kwa hiyo tunaona watu, hilo jambo limeniumiza sana, au jambo ambalo sisahau hilo tukio.
Ni mwendelezo wa taarifa na ripoti za Ayo TV na Millardayo kutoka hapa Hanang, mkoa wa Manyara, mara baada ya taarifa za uwepo wa mafuriko ambayo ziliambatana na matope pamoja na kusomba miti ambayo ilipelekea madhara. Mpaka sasa tunaambia watu zaidi ya 47 wameweza kupoteza maisha, lakini majeruhi pia idadi yake bado ni wengi sana. Na kama ambavyo unaona hivi sasa, zile ni nyumba na maji yanapita, na pale ni usawa wa dirishani na tope limejaa mpaka kule kote. Huku ulikuwa ukitembea basi unapita chini, lakini sasa tope limejaa mpaka imekuwa ni usawa wa barabara. Na kuna wengine wanasema kwamba siku ya tukio walikuwa wakijiandaa kwenda kanisani, lakini baadaye ilishindikana mara baada ya tope kuzingira nyumba yao na maji kuwa mpaka ndani. Na wanasema kuna wengine ambao walijaribu kuwaokoa na kuwakuta wamefukiwa na matope mpaka shingoni, lakini pia mama alikuwa ndani kitandani, kitanda kikielea akiwa na mtoto wake, lakini kwa bahati nzuri waliweza kuwaokoa mama, baba pamoja na mtoto wake. Lakini pia tumezungumza na dada hivi sasa, hana makazi, hana pa kwenda, anaiomba serikali kuweza kumsaidia ama kuweza kuwasaidia watu ambao wameathirika na tukio hili kujua basi namna gani wanaweza wakapata pa kuanzia. Lakini tumetaarifiwa kwamba mida ya saa 10 kamili za jioni hii leo, basi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa atakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kukabidhi miili kwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Kutoka hapa Hanang, na mimi naitwa Charles Mangwe. Baki hapa hapa, bado taarifa na matukio ni mengi kutoka hapa. Kadri ambavyo muda unazidi kwenda, basi tuendelea kukujulisha.
Ilikuwa muda saa 12 hivi asubuhi. Nikasikia kama vile gari linakuja afu alipiti. Kutoka kufungua dirisha tukaona maji yameshafika usawa wa dirisha hivi. Nikamwita mama, yeye mwenyewe alikuwa mlemavu, amevunjika mguu, yuko kitandani, hawezi kutoka, hawezi kusimama, tukambeba. Kwa tunamshikilia juu, maji yameshaingia kitandani, yani kitanda kinanyanyuliwa. Basi tukaomba msaada, tukapiga makelele, watu wakaja wakatusaidia, ndo kama hivyo tumetolewa. Ila vitu ndo vimeathirika kama hivyo. Meza ile pale, viti vile pale.
Wewe ulikuwa unaishi wapi hapa?
Nyumbani ni pale, ila kazini ni hapa.
Okay. Mama yeye yuko wapi? Unasema ni mlemavu na maji aliingia akamkuta ndani.
Tumemtafutia sehemu ya kukaa. Yuko kule mlimani aomba.
Yeye hakuathirika chochote.
Hajaathirika, tumembeba.
Okay. Kuna ambao wamepoteza maisha ambao unawafahamu?
Wapo, ila mimi hamna ndugu yangu. Namshukuru Mungu familia yetu iko salama.
Kwa hiyo kwa sasa pale ambapo mlikuwa mnaishi ukiachana ambapo hapo mnafanya kazi, hali ikoje? Mazingira ya nyumbani pakoje sasa hivi?
Hamna, yani hapapitiki, hamna kuingia ndani wala kutoka. Yani hamna. Hamna hata pa kuingia kabisa. Ni matope tu.
Kwa hiyo sasa hivi unaelekea wapi na mabegi yako?
Tunatafuta pa kukaa huko mlimani, tunatafuta ndugu huko.
Unatafuta ndugu na kupumzika kwa ndugu. Lakini serikali si imeandaa maeneo kwa ajili ya kuwanusuru, kwa ajili ya kwenda kuwahifadhi wahanga, kwenda kukaa pale kwa muda.
Tuna ndugu. Tuna ndugu.
Kwa hiyo nenda kwa ndugu yako.
Ndio.
Pengine kulikuwa na mtoto nyumbani?
Hapana, hamna mtoto huko.
Ndani mlikuwa mpo wangapi?
Tulikuwa kama watu 6 hivi.
Na wote mliweza kutoka salama.
Tulitoka salama. Namshukuru Mungu.
Kitu gani ambacho wewe hautokuja kukisahau kwenye ile tukio ambacho ulishuhudia?
Ilikuwa ni ghafla, afu sijaiona katika maisha yangu, haijaitokea.
Yalikuja maji ya namna gani?
Maji yalikuja afu ni kama kuna uji uji fulani hivi. Tukapiga kelele, uzuri kuna watu walikuwa karibu, walikuwa wanapita pita wanatoa msaada, walishatoka muda mrefu.
Hiyo saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 12 asubuhi.
Kwa mliweza kujiokoa wenyewe ama watu kuja kuwaokoa?
Tuliokolewa. Tuliokolewa, ila waliolala huku hivi kazini huku kuna wadada wawili wanafanya kazi hapa wanalala kazini. Walikuja kuokolewa baadaye, walikuwa juu ya bati.
Walijihifadhi juu ya bati.
Ndio.
Kwa sasa hivi wewe mabegi yako unaenda kutafuta hifadhi kwa ndugu.
Kwa ndugu.
Pole sana.
Asante.
Hili tukio kwangu kweli, tukio lilikuwa linauma sana jinsi lilivyotokea. Saa 12 tunaamka tunaenda kanisani, lakini cha kushangaza tumekutana na mafuriko ya ajabu. Mimi nakaa mtaa wa Lamai, lakini naona mafuriko yalivyokuwa mingi, nikaenda mjini kuangalia, hali ilikuwa ngumu kweli, mafuriko yako ya kutosha, watu walikuwa wanaelea wanapitishwa, lakini tunaona jinsi ambavyo watu wako ndani ya nyumba, tukaanza kuwaokoa. Tulivyoanza kuwaokoa, tukawa tunaingia kwenye matope huku tunavuta watu tunaokoa. Kwa ukweli watu wa Katesh tumeumia sana sana sana, hii jambo limetuumiza sana.
Ndugu zetu tulikuwa na mshirika mmoja hapa hivi, tukaja kumuokoa hapa. Kweli tulimuokoa kwa namna ambavyo ni ngumu sana, maana tulikuta mtu amezama mpaka saizi hii yuko tu hivi, kabidi
Amezama kwenye maji, kwenye matope.
kwenye matope, wakati yuko chumbani kule, matope yameingia chumbani, yeye yuko kule, mlango maji yameingia kwa geti, geti ikavunjwa kwenda ndani, yeye akakutwa kule ndani. Wao wakaelea tu wako juu, wengine mama tukamkuta yuko juu ya kitanda anaelea juu, yuko na mtoto. Kweli tuliwaokoa. Hili jambo kweli limetumiza sana sisi watu wa Katesh.
Na hao wote mliweza kuokoa kutoka salama, mama na mtoto pamoja na baba ambaye mlimkuta.
Walitoka wako salama, wako vizuri.
Okay. Tukio gani lingine ambalo huwezi kusahau ambalo umeshuhudia kwenye hili tukio?
Tukio ambalo siwezi kusahau ambalo nimeshuhudia, nimeona
Ambalo umeshuhudia hapa? Tazama yule.
jinsi ambavyo watoto wanapitishwa, alafu mkono wa mtu unapita, mtu anasema niokoeni, alafu hakuna hata namna ya kumuokoa, maana ukienda we mwenyewe na we mwenyewe unapotea. Kwa hiyo tunaona watu, hilo jambo limeniumiza sana, au jambo ambalo sisahau hilo tukio.
Kwa hiyo ulishuhudia watu wakinyosha mkono kwa ajili ya kuomba msaada, lakini wakakosa msaada.
Lakini wakakosa msaada, namna ya kuwaokoa imekuwa ngumu kwa sababu ya ile nguvu ya maji na yale mafuriko ya matope.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.